Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine nzuri tumekutana hapa hapa kwa ajili ya kupata taarifa za kimichezo, na leo ninao taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao wamekwisha kutangaza kuanza safari yao kuelekea Nigeria kwa ajili ya kuvaana na Rivers United katika mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup mwaka wa 2022 2023. Sasa kabla sija kujuza habari zaidi, nikukumbushe kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati wako ndio huu. Na unabonyeza pia alama kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani. Shukrani za kutosha za kufikia hapo ulipo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media na kuamini kwamba ndio sehemu ambayo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya michezo, burudani, uchumi na siasa vile vile. Sasa Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, wanasafiri kwenda Nigeria kwa ajili ya kupambana na Rivers United katika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Confederation Cup. Ikiwa watashinda mbele ya Rivers United, hii inaonyesha wazi watakuwa wamejiandikia nafasi ya kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo na kuweka rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na Young Africans tokea ilivyoanzishwa. Bana, sasa Ali Kamwe amethibitisha kwamba Young Africans wamekwisha kuanza safari rasmi ya kuelekea Nigeria wakiwa na kikosi chote ambacho kocha Professor Nabi amechagua, lakini vile vile viongozi wa Young Africans pamoja na baadhi ya mashabiki ambao pia watapenda kuambatana na Yanga na wanakaribishwa vile vile. Sasa Rivers United ni moja kati ya klabu ambayo imefanya vyema pia katika hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, na hivyo kufanikiwa kukutana na Young Africans, kwa maana kwamba hii inaonyesha namna gani mechi itakuwa ni kwa ukubwa zaidi. Ikumbukwe kwamba Yanga anakwenda kucheza na Rivers akiwa na machungu ya kufungwa na klabu ya Simba Sports Club kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kwamba Young Africans atakwenda akiwa amejipanga zaidi. Kwanza ni kutaka kuwaonesha mashabiki wao kwamba jambo ambalo lilitokea uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni bahati mbaya tu, na Young Africans wanaoijua basi ni hiyo itakayofanya vyema mbele ya Rivers United. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vitaisukuma Yanga kuweza kufanya vyema zaidi ili kuhakikisha kwamba wanabadili fikra za mashabiki wao na kuendelea kuipa nafasi zaidi ya kufanya vyema katika michuano ambayo inakuwa inashiriki. Lakini vile vile ni kwamba Rivers United watakuwa nyumbani, kwa hiyo hawatokubali kufungwa na Young Africans kirahisi, kwa sababu hata wao wanatamani kuona wakiendelea mbele zaidi katika michuano hiyo ya kimataifa na hivyo kuweka rekodi ambayo itawasaidia mwakani pia kuweza kujitengenezea nafasi ya kuweza kurudi kwa nguvu katika michuano hiyo hapo, au ikiwezekana pia klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa Nabi ni kocha ambaye tayari amekwisha kuwa na uzoefu wa mechi za kimataifa, akizingatiwa kwamba ameiongoza Young Africans katika mechi za kimataifa hadi kufika hatua ya makundi, hatua ambayo watu wengi walikuwa hawategemei kama Young Africans akaweza kufika, kwa sababu wengi walikuwa wanaipa nafasi Simba zaidi kwa upande wa kombe la klabu bingwa kule, kwamba wao wamekuwa na uzoefu kwa miaka 5 hivi sasa, lakini Yanga ndio kwanza hawakuwa wanashiriki kwa muda mrefu, kwa hiyo wengi hawakuwa wanaipa matumaini, lakini kocha Nabi akaweza kuthibitisha kivingine na akaweza kuiongoza Young Africans kwa kushirikiana na viongozi na mashabiki kuweza kuifikisha katika hatua ambayo imefika hivi sasa. Mtazamaji wa Umela Media, vipi, unaipa nafasi gani Young Africans kuibuka na ushindi mbele ya Rivers United? Game plan ipi Yanga wanatakiwa kwenda nayo ili kuhakikisha kwamba wanachukua pointi 3 za muhimu au ikiwezekana draw, ili pindi wakitakapokuwa wamerudi katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi waweze kufanya vyema zaidi? Unaweza ukaniambia hayo katika sehemu ya kutolea maoni na mimi nitasoma kama ilivyo ada au ilivyo kawaida.
Na mambo yatakuwa vizuri. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi nitumie nafasi hii kukukumbusha uweze kufanya hivyo ili uweze kupata taarifa nyingine zaidi za Umela Media.